William Ruto, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua, kinara wa dap-k Eugene Wamalwa na seneta wa Kisii Richard Onyonka wamezindua rasmi makazi makuu ya chama cha dap-k. Kulingana na wanne hao, kuna kila sababu ya wapinzani wake Rais Ruto kuungana kama njia ya kumwondoa afisini. Kiongozi wa chama hicho Eugene Wamalwa ameweka wazi kuwa chama hicho kitakuwa na mgombea wa urais, huku akimtaka Gachagua kutangaza msimamo wake ili kurahisisha makubaliano yao.
When Zakayo is consolidating, pushing everybody to wind up and join UDA, our approach is going to be the other way around. We'll open the space so that as many parties as are willing will join this wonderful, wonderful winning team.
87% of my people voted for him. We knew he's not a Kikuyu. 13% voted for Raila Odinga. We knew he's not a Kikuyu. We had our own candidate called Waihiga Mwaura. We never voted for him because we are not tribal. Saa hii ameona tunashikana na watu ya Wiper. Ameona tunashikana na Mulembe Nation. Na hapo Mulembe Nation ndio naona amekwamia hapo. I think it's his last hope.
dap Kenya has a presidential candidate.